Kimsingi ni kwamba nimesikitishwa sana mimi kama Ahmed Ally na taarifa aliyotoa Fiston Kalala Mayele, na hii inaonyesha ni kwa namna gani wenzetu wa nyuma mwiko bado wana ushamba mwingi sana, na hakuna neno jingine la kuwaita zaidi ya ushamba, and I'm very confident kuwaita kwamba wana ushamba mwingi sana. Mimi nitawapa mfano mmoja. Simba Sports Club tulimuuza Mbwana Ali Samatta akiwa kijana mdogo, akiwa na uwezo mkubwa, ambaye ulikuwa unamuona kabisa huyu atakuja kuwa tishio miaka ya baadaye. Alikuwa ni mchezaji very potential, umri wake unaruhusu. Simba Sports Club tukafanya biashara, mtoto akaenda TP Mazembe. Yani kwa ufupi ni kwamba mpaka hii leo Simba Sports Club kwa zaidi ya miaka 10 tungekuwa tunaendelea kula mema ya Mbwana Samatta, lakini kwa sababu ya misingi ya kimpira tukaamua kumuuza. Na baada ya kumuuza Mbwana Samatta tukaendelea kumfuatilia na kumpenda akiwa TP Mazembe. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Simba tukahamia TP Mazembe kwenda kumsupport Mbwana Ali Samatta. Hilo likaisha na mpaka sasa Samatta Simba bado ni nyumbani kwake. Simba Sports Club tulimuuza Selemani Matola Veron akiwa wa moto kweli kweli. Tanzania nzima kulikuwa hakuna kiungo kama yeye Tanzania hii, lakini Simba Sports Club tukauma jongo, tukamuuza Matola akaenda akiwa mtu wa maana kweli kweli, yani mpaka Simba wengine tunashangaana tunamuuzaje huyo mtu, lakini hiyo ndio misingi ya kimpira. Tukamuuza akiwa kiungo wa moto kweli kweli, mwenye kazi moto, tukamuuza akaenda Qatar. Na baada ya kwenda Qatar, Simba tukaanza kushangilia ligi ya Qatar kwa sababu yuko pale mwenye kazi moto. Simba Sports akiwa wa moto kweli kweli, Haruna Moshi, bonge moja la namba 10, namba 8, anapiga kushoto, anapiga, ana hatari vibaya. Wengi mlikuwa hamjazaliwa wakati Haruna Moshi anapiga mpira. Simba Sports Club tukamuuza Haruna Moshi kwenda Sweden na tukaendelea kumpenda na baadaye akarejea. Simba Sports Club tumeuza Kaseja, tukampeleka nyuma mwiko akaenda, na tukaendelea kumpenda akiwa kule nyuma mwiko, baadaye akaja akarejea nyumbani. Kwa hiyo haya maisha, yes, yuko Emmanuel Okwi, lakini acha hiyo, iko mifano mingine ya karibu zaidi. Clatous Mwamba wa moto, anajua mpira hakuna tena Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara. Tukauza tukampeleka Berkane akaenda baadaye, na baada ya kwenda Berkane sisi tukaendelea kuisupport Berkane kwa sababu damu yetu ipo katika hiyo timu. Luis Miquissone tukampeleka Al Ahly, wapinzani wetu wakubwa kweli kweli, lakini tukawauzia Luis Miquissone na tukaendelea kumsupport akiwa kule kule, na sasa amerejea unyamani. Huo ndio mpira wa huwezi kumng'ang'ania mchezaji kama umemtolea posa. Sasa hawa wenzetu wana hulka za kishamba shamba, yani hakuna jina jingine, wana hulka za kishamba shamba sana. Na hii Mayele ni kwa sababu tu ameamua kutoa, na naongea kwa uchungu, mimi waga sihusiki sana masuala ya hawa, lakini hili linaniuma kwa sababu Mayele ameongea kwa uchungu mno, na Mayele ni kwa sababu tu ameamua kutoa mlio, lakini wapo wengi ambao wamewahi kufanyiwa vitu vya hovyo na watu wa nyuma mwiko. Nitakwambia, nenda kaangalia usajili wa Frank Raymond Domayo kutoka nyuma mwiko kwenda Azam FC. Nenda kaangalie usajili wa Bernard Morrison kutoka hapo, wakamba mpaka mkataba feki, au watu walivyokuwa hatari. Nenda kaangalie usajili wa Faisal, mpaka vitisho vimetumika kwa ajili ya kumzuia Faisal. Mchezaji hata kama unampenda vipi, kuna wakati lazima ataondoka aende akafanye maisha yake sehemu nyingine. Nini unapaswa kufanya ni kukubaliana na matokeo. Hakuna mchezaji ambaye ameumbwa kucheza timu moja, hayupo mchezaji wa hivyo. Mchezaji akiwa mzuri sana utauza ama ataondoka. Mchezaji akiwa mbovu utamwacha kwenye timu yako. Kwa hiyo wasione raha kuwa wanawaacha wachezaji tu, wanawapa think. Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Kambole? Mbona hawamng'ang'anii Konkoni? Mbona hawamtupii majini Konkoni? Mbona Yikpe hawakumng'ang'ania? Mbona hawakumtupia majini Yikpe? Yule beki wa Chan mbona wamemwacha kimya kimya, hawajasema chochote? Yuko David Papa Falcao Molinga, mbona hawakumtupia majini? Iweje kwa Mayele wakamfanyie vitu vya hovyo? Kwa na hili sisi tutasimama bega kwa bega na Mayele.
Simama bega kwa bega na Mayele kuhakikisha kwamba wanamwacha huru. Wao wamemkuta Mayele kutoka timu nyingine. Just imagine ile timu ambayo Mayele alitoka, na wenyewe wangemtupia majini, na wao wakamtupia majini. Mayele angekuwa mtu gani kama sio mfu mpaka muda huu? Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi yake. Amefanya kazi kubwa akiwa na timu yao. Wanapaswa kumshukuru Mungu, wanapaswa kumshukuru Mayele.
Penda roho ambe.
Walimpata Mayele kwa muda ule, amewatumikia, muda umeisha, wamwache Mayele, angalia maisha yake mengine. Mayele hawezi kukubali kukaa pale akafa maskini, ameenda kuchukua hela za Waarabu. Kwa hiyo wamwache Mayele afanye kazi. Na hili nasema kabisa na tunatangaza.
Mbona kama nina ugomvi?
Nimenunua ugomvi kwa sababu ugomvi wa Feisal nilinunua na nikamchangia mpaka fedha ya kwenda kuvunja. Nilitoa hela yangu Feisal mpaka akashinda.
Yalipa kwa namba.
Nilitoa. Na hili la bwana Fiston Kalala, sisi tunazungumza mpira. Mwache mtoto wa watu akacheze mpira. Hakuna namna unaweza ukamng'ang'ania mchezaji akakaa miaka yote. Ameshawatumikia, ameshawapa mafanikio, mwacheni na yeye akafanye kazi. Sasa unamtumia majini na namtafuta huyu mtu ambaye anaishi na majini pale nyuma mwiko. Yani kwanza anayaweka wapi? Anayalisha nini? Alafu na sio majini, ni mashetani. Kwa sababu majini wako aina mbili. Kuna majini wema na majini wabaya. Wale majini wema wale ambao walisikia Qur'an wakaenda kuhadithia,
Toa dawa.
inna sami'na Qur'anan ajaba, wale hawana shida. Yani wale hawatumwi. Sasa wale wanamtumia mashetani, wanataka wafanyaje? Wamuue, wamnyonye damu. Yani kwa kweli ni vitu ambavyo vinashangaza sana. Mimi ningependa kuambia watu wa nyuma mwiko lazima wakubali kuachika. Unamfahamu mwanamuziki mmoja anaitwa Lord Eyez? Anaimba umeachwa kubali. Unajua goma hilo eh? Nenda kasikiliza Lord Music, wewe unafahamu vitu wewe bana, wewe umekuja umechelewa kuja town.
Paradise yule weusi. Ahmed uogopi kuitwa chawa Mayele?
Pote la pwete, lakini haki ya Fiston Kalala Mayele lazima ipatikane.
Ulimwambia
Emu just, na mimi nimempenda Mayele, amekuwa very straight. Sababu kuna watu walitaka kutuangushia. Mimi kwa nini nimemind? Nimemind kwa sababu kwenye post ya Mayele anasema Watanzania niacheni. Tukawa tumehusishwa pale, tumetajwa pale. Hiyo ndio sababu yangu mimi ilionifanya ninunue ugomvi kwamba nchi imetajwa pale, nchi inaingizwa kwenye kashfa kwa sababu ya watu wachache wa nyuma mwiko.
na unampigania taifa.
Na mimi sitaki, sababu tunachotaka sisi tukienda kununua watu huko wajione wanakuja sehemu salama. Unafikiri ule ujumbe wa Mayele wangapi wameuona? Wakongo wangapi wameuona? Nani yule pale beki bora wa Afcon Inonga Baka anaweza akaogopa akasema hii Tanzania kumbe ina watu wa hovyo hovyo kiasi hiki.
Sasa asirudi akaunganisha huko huko.
Kurudi lazima arudi, bado ana mkataba. Sasa lazima tupiganie ustawi wa. Acha watu wacheze, waondoke, waje, waondoke. Na hayo ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo mimi nasema hili hapa tutasimama nalo bega kwa bega. Kwanza mimi hapa naogopa kurudi Dar es Salaam. Naogopa kurudi Dar es Salaam.
Kwa baada ya kununua ugomvi.
Sio kuna ugomvi. Na sisi kuna majini watu wame Can you imagine? Sasa unajua pale jini nani? Yani
Sasa unakopa Dar es Salaam, si mtu katupiwa huko huko akiwa huko huko. Unaagiziwa
kuna muda hayafikagi, yanabaki yana hang hang.
angani.
Unakutana nalo sasa pale semaji la CAF.
Hivi ikatokea semaji
Emwe just imagine, watu wana roho mbaya kiasi gani. Kama wanaweza kumtupia jini mchezaji ambaye amewapa mafanikio kwa miaka miwili, mpinzani, jiulize tu na usinijibu. Kama wanaweza kumtupia jini, wanaweza wakamfanyia figisu mbaya namna hiyo mchezaji aliyekaa nao kwa miaka miwili sijui mitatu, amekula nao, amelala nao, wameshia kila kitu, yani walikuwa zaidi ya familia, wanamfanyia unyama namna hiyo. Just imagine mpinzani atafanywaje na wale mabwana.
swali la mwisho, akitamani kurudi labda kwa Tanzania kuja Msimbazi, mtampokea?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Kila timu ingependa, ndio maana unaona watu wanahaha vibaya mno. Kwa hiyo vyovyote akitamani kurudi na wataalamu wakaona anaweza kutusaidia, lakini lazima tutafute mganga
Unatangaza ulozi.
ya kumwangua. Sasa atakuja na majini.
Kuna maombi.
Kuna maombi.
Basi tutafute shehe na padri wa maana
Maana wiki hii umesema mganga.
kwa ajili ya kumwangua, sababu mtoto watu ananuka majini. Vitu vya hovyo.